Ngoja tumpokee sisi wenyewe wenyeji wetu. My brother. Nimeona. Unajua uko unaunguza.
Huyu ndo ana kamera. Ana kamera
Karibu sana ndugu yangu. Hapo wasiingie. Taratibu. Karibu ndugu yangu. Ndugu yangu, hapa ndio sehemu ambayo ndugu yako nimekuja kutafuta. Unajua safari yangu, unajua mapambano yangu, umekuwa mtu ambaye umenisupport, ukinipa hope. Nakumbuka kauli yako siku moja uliniambia kuwa utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana, na ninachokushukuru kikubwa ambacho kila kidogo nilichokuwa nakipata nakifanyia uwekezaji nikiwa na mke wangu, na nikasema kwa kauli yako ile basi na mimi nikuombe mgeni rasmi kwenye chimbo langu kuonyesha upendo, kuonyesha ishara, na sio kama nafanya hivi kwa ajili ya sifa na wasapoti. Kuna watu wengine wanatamani kuwa kama mimi, mtu mwingine utakuja naomba unipandishe na Harmonize, nikutanishe na Harmonize au nikutanishe na PK Msanii. Unatakiwa uwe na kitu mtu akuone akuombe. Kwa hiyo karibu, nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yangu nitaingia hapa. Kwa hiyo changamoto yote utakayopata ndugu yako jua niko hapa. Karibu sana. Kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe na ndugu yangu.
Oya.
Naomba njia hapa
Anaingia Zamaradi tu wawili.
hapo sasa njia. Hala. Jamani hapo ndo mlangoni. Haya.
Zamaradi watatu ndio waingie ndani.
Jamani, wacha waingie, wacha waingie. Tunakata utepe hapa. Ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, ukiwa kama swahiba wangu kabisa wa damu, ukiwa kama swahiba wangu wa damu kabisa, na mkasi hapa kama swahiba wangu kabisa rasmi, nikiwa na mke wangu kipenzi, nikwambiaga naenda kupambana na ndugu yangu, basi aelewe. Kwa ndugu yangu, naomba tutahesabu kwa pamoja kuanzia 3 mpaka 1 kuweza kuizindua nyumba kwa pamoja. 3, 2, 1.
Bismillah.
Bismillah. Allahu Akbar.
Bwana ongera ndugu yangu. Kasiri.
Tunapambana ndugu yangu. Tunapambana.
Anatoka mwanangu, mtahojiana nao, anatoka. Subirini amaliza hapa.